Faida za bao la pili. Leo nataka nikupe faida za bao la pili. Kama wewe ni miongoni mwa watu wanaodharau bao la pili, leo kaa vizuri kitako hapa uweze kunisikiliza. Karibu sana kwa Mombeki Crispin, hii ni Mbeki TV. Imekuwa ni utaratibu ama ni kawaida kwa wapendanao wengi sana kuenjoy lile tendo katika bao la kwanza. Bao la kwanza ndio utaona ufundi mwingi. Bao la kwanza ndio mtu atakaa dirishani pale, ataruka, atajiachia tena kutua pale ta. Yaani bao la kwanza ndio kuna vile viuno feni, viuno vya panga boy, viuno vya paka chongo. Bao la kwanza linakuwa na mbwembwe nyingi sana. Lakini bao la pili linakuwa ni bao la kiuchovu sana. Watu wengi sana wanashindwa kulitendea haki bao la pili. Sasa mimi nataka nikwambie kuna tofauti hapa. Kuna wanaume baada ya bao la kwanza wanaweza wakachukua dakika 5 kuendelea bao la pili. Wengine wanaweza kaunganisha hapo hapo kwenda bao la pili. Wengine wanaweza kuchukua dakika 10, wengine 20, wengine lisali moja, wengine masaa 3, wengine hadi wiki, wengine hadi mwezi kurudia tena raundi nyingine. Lakini nataka niongee na wale ambao wanaweza wakafanya bao mbili, bao tatu kwa siku moja kwa wakati mmoja, si ndio? Kwamba leo umekutana na mwanamke wako, mwanaume wako, mmeweza kulala na mkamaliza bao mbili au tatu. Na wewe utakuwa shuhuda yangu, bao la kwanza mara nyingi mnalifanyaga vizuri sana. Ila inapokuja zamu ya bao la pili, watu hamlitendei haki. Mara nyingi bao la pili watu hamchezeani, amwandaani,